Asante sana, asante sana mtangazaji wangu, nashukuru sana kwa saa hii. Kabla ya kwenda katika ujumbe napenda sasa nikaribishe kwaya ya kanisa la Kings Palace Ministry iweze kutupa wimbo mmoja, alafu baada ya wimbo mmoja sasa tutakuwa tunaingia katika ujumbe wetu wa siku ya leo. Karibu kwaya.
Asante sana kwaya, asante sana kwaya kwa wimbo mzuri, na bila shaka tunapenda pia kutoa shukrani zetu kwa ajili ya Sawanga Studio ambaye anatufanya tuwepo hewani kwaya yetu na tuweze kuimba kwa ubora kwa viwango vinavyotakiwa. Asante sana Sawanga Studio, na anapatikana pale Mloo, pale ambapo unamhitaji, kama ambavyo nimekuwa natangaza siku zote. Unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba hizo ambazo tutazitaja hapo baadaye, na unaweza ukapata hapo mziki wenye ubora unaotakiwa. Aha, tukiwa tayari tumeisikiliza kwaya sasa, labda tu kwa hatua za mwanzo naweza nikakutajia tu namba zangu za simu kabla ya kuingia katika ujumbe. Ni 0762 730 662, 0762 730 662, na mambo mengine tutaangaziana hapo mbele baadaye kidogo. Wakati huu nitapenda tu tumuombe Mungu kwa ajili ya ujumbe wa siku nzuri ya leo. Baba Mtakatifu, Mungu liye mwema, na kushukuru kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa na kwa ajili ya wakati huu pia ambao tena tupo tayari kusikia maneno yako yenye uzima. Mfalme mwema, Mungu mwenye nguvu, neno lako latambulikana kwa jinsi ya Roho, na Bwana umesema unawatafuta watu ambao watakuwa ni watu wa rohoni. Jidhihirishe tena, waachilie Roho wako Mtakatifu kwa kila mmoja mmoja. Mpendwa wangu msikilizaji ambaye atakwenda kusikiliza somo hili lisimpite bure, lakini kwa kusikia kwake Bwana useme naye kupitia Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu apate kuthibitisha ndani ya moyo wake. Asante Bwana mwema, kwa sababu unaanza pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi, wala adui hatapata nafasi katika ujumbe wa leo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Asante sana mpendwa wangu msikilizaji. Sasa twende moja kwa moja katika ujumbe wetu wa siku ya leo, na leo tutakuwa na somo lenye kichwa asiri ya kusifu na kuabudu. Asiri ya kusifu na kuabudu. Tutaangalia asili ya kusifu na kuabudu. Ndugu zangu, kusifu na kuabudu, mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Aliyeanzisha kusifu na kuabudu ni Mungu mwenyewe, ndiyo mwanzilishi. Tunaona katika hatua za mwanzo kabisa na za mapema, Mungu alipoumba malaika kule mbinguni, na alipowaumba malaika, kazi kubwa pamoja na kazi nyingi ambazo wanazo na sekta mbalimbali ambazo wanasimamia. Tumeona malaika wa vita, tumeona malaika wasimamao mbele za Bwana, tumeona malaika wenye mabawa sita, tumeona wenye malaika wa macho mbele na nyuma, na wakifanya kazi za namna mbalimbali namna hiyo. Lakini pamoja na kazi hizo walizonazo, kazi kubwa ambayo malaika kule mbinguni wanaifanya ni kumsifu Mungu na kumwabudu siku zote au wakati wote. Tunaona Biblia inatupa taarifa hiyo angalau hata kwa ufupi. Tangu wakati Mungu alipoumba malaika, kazi yote kamarizika, alimweka malaika mmoja ambaye malaika huyu aliitwa Lucifer, au leo hii tunamfahamu kama Shetani, ama kule mbinguni aliitwa Lucifer au nyota ya alfajiri. Huyu malaika ambaye leo tunamfahamu kama Shetani ndiye ambaye alikuwa malaika aliyeongoza sifa kule mbinguni kulingana na mjibu wa Biblia ambavyo inatupa taarifa. Kwa hiyo tangu tu alivyoumbwa, vyombo vya muziki vyote vilikuwa ndani yake na ndiye aliyekuwa kiongozi wa sifa. Labda twende pamoja katika hatua za mwanzo tuweze kuangalia walau maandiko machache hapo katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli sura ile sasa ya 28 na mstari wa 13. Ezekieli sura ile ya 28 mstari ule wa 13. Mahali hapo tunaona Biblia inaweka rekodi vizuri kuhusiana na sifa zilizopo kule mbinguni au malaika huyu aliyesimamia. Biblia inasema ulikuwa ndani ya Edeni, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zambarajadi na shohamu na yaspi na yakuti na baharamani na dhahabu, kazi ya matari yako. Hapo sasa inatajwa huduma zile ama vyombo vya mziki vilivyokuwa ndani ya malaika huyu pamoja na hizo sifa nyingine zote zinazotajwa. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako, Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Alivyokuwa ameumbwa tu, vyote vilitengenezwa, vilikuwa tayari. Hizi dhahabu na zambarajadi na yakuti na manjano na almasi na vingine vyote hivi vinavyotajwa hivi, tunapokuwa tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo tunaona ni vito vya samani ambavyo vimepambwa katika mji ule mtakatifu au katika ile Yerusalemu au katika bustani ya Mungu. Vema, sasa tukiwa tumeona hivyo, hii ndiyo kazi ambayo malaika huyu alipewa ya kuongoza na kusifu kule mbinguni. Na maandiko yanaonyesha wazi mstari huo wa 14 kwamba wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta. Yule anayetiwa mafuta ni yule ambaye anawekwa wakfu, anawekwa rasmi kwa ajili ya kazi hiyo, yaani ni kiongozi wa huduma namna hiyo, ndio ambaye anawekwa mafuta, anapakwa mafuta kwa ajili ya kazi maalum, kama ambavyo tunaona wahubiri wa Injili, watumishi wa Mungu wanatiwa mafuta kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndicho kinachozungumzwa ili kuongoza na kufanya huduma hiyo kwa uzuri zaidi. Tukiwa tumelifahamu hilo, ni vizuri tukafahamu kwamba vile vile kwamba maandiko yameweka wazi sana kuhusiana na malaika hao ambao mbinguni sasa humwabudu Mungu, humtukuza Mungu wakati wote kama tulivyotangulia kusema. Labda hapo turejee tena kidogo katika Agano Jipya tuweze nako kuyachunguza maandiko na kuyangalia maandiko yanasema nini kuhusiana na kusifu na kuabudu, kazi ile inayofanyika kule mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo sasa, kitabu kile cha Ufunuo sura ile tunaangalia sura ile, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 7 mstari wa 11. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 11, hapo tunakutana na maneno haya ambayo yanaeleza kazi iliyopo kule mbinguni ya malaika. 11 sasa. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee, na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu. Wakamsujudu Mungu. Wanamsujudu Mungu wanafanyeje? 12 Biblia inasema wakasema, amina, baraka na utukufu na hekima na shukurani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Kwa hiyo ndiyo kazi ambayo malaika wanaifanya kule mbinguni, kumsujudia Mungu na kumsifu wakitaja matendo makuu ya Mungu. Hata hivyo, hawa wazee wanaotajwa wenye uhai wanne na wazee 24 wote kwa ujumla wao kazi yao ni moja, ingawa hapo inajaribu kuwatenganisha. Labda ni vema twende katika Ufunuo pia sura ile ya 11, twende Ufunuo sura ya 11 na mstari ule wa 16 na 17. Hapo napo tunaona kazi ya hao wazee. 16 Biblia inasema hivi: na wale wazee 24 waketio mbele za Mungu katika viti vya enzi vyao. Wameketi katika viti vya enzi vyao. Sasa wanafanya nini? Wakaanguka kifurifuri wakamsujudia Mungu. Wakaanguka kifudifudi wakamsujudia Mungu. 17 wakisema, tunakushukuru wewe Bwana Mungu Mwenyezi, uliyeko na uliyekuwako. Wanaendelea kumsifu hapo, wanamsujudia, wanamuinamia, wanasema wewe ulikuweko na sasa uko, utaendelea kuweko. Wanamtukuza wakitaja sifa za Mungu. Hawa ni wazee 24. Lakini Biblia inazungumza malaika wako wengi sana, mamilioni kwa mamilioni, mabilioni kwa mabilioni, malaika wako kule mbinguni. Kazi yao kuu ya kufanya kama tulivyotangulia kuzungumza ni kumtukuza Mungu, ni kumsifu Mungu, uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu, kwamba yeye anastahili, anastahili. Angalia, hata hivyo Biblia bado inaendelea kuzungumza juu ya hayo. Labda angalau tuangalie tena andiko hili jingine kutoka katika kitabu hicho cha Ufunuo sura hiyo ya 5, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 hadi 14. Hapa inaweka wazi pia kwa ajili ya mamilioni kwa mamilioni ya malaika ambao wanamsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Ufunuo sura ile ya 5 mstari wa 11 tunasoma: nikaona nikasikia Sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi. Yaani kiti cha enzi kimezungukwa pande zote na malaika. Wamezunguka, wanafanya nini? Biblia inasema na za wale wenye uhai, na za wale wenye uhai, na za wale wazee, na za wale wazee wenye uhai na wazee tumetangulia kuwaona hapo. Biblia inasema na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Ni hesabu gani hiyo? Ni hesabu kubwa sana. 10,000 mara 1,000 na 10,000 mara 1,000, 1,000 mara 1,000. Ni hesabu ambayo ni hesabu kubwa sana ambayo inatajwa hapo ya malaika ambao wote kazi yao ni kumtukuza Mungu, ni kumsifu Mungu. Na mpendwa wangu msikilizaji, nina maana kwa nini tunaanza kuangalia huko kumsifu Mungu kule mbinguni, kwa sababu asili ya kuabudu ilianzishwa na Mungu mwenyewe, ilianzia mbinguni kwa maana hiyo. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu kitu kimoja kwamba kazi sasa ya malaika kubwa ni hiyo kule mbinguni milele na milele. Na ndiyo maana Biblia inasema hata wanadamu pia watakapokwenda mbinguni, watakapokwenda paradiso, kama tunavyojifunza kwa mujibu wa Biblia, kazi yao itakuwa ni kumsifu Mungu na kumtukuza wakati wote maisha yao yote. Na hii ndiyo kazi kubwa ambayo itafanyika kule mbinguni. Vema, tukiwa tumeshalijua hilo, ni muhimu kufahamu vile vile mwanadamu ambaye yuko hapa duniani kazi yake vile vile, pamoja na shughuli nyingine ambayo Mungu amempa, lakini kazi kubwa Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kumtukuza, ili apate kumwabudu vile vile katika maisha yake yote. Na kama vile ilivyokuwa kule mbinguni, tunaona sasa mwanadamu huyu alichaguliwa naye kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Na hilo linatupa kutafakari sehemu sasa ya pili. Sehemu ya pili, Mungu alimuumba mwanadamu ili kumsifu na kumwabudu. Mungu alimuumba mwanadamu ili kumsifu na kumwabudu kama ilivyo mbinguni kule. Sasa Mungu hapa duniani alimuumba mwanadamu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kwa mfano ule ule ambao tunauangalia kwamba Mungu aliweza kuwaumba malaika ili wamsifu, na hakufanya kazi hii ifanyike kiholela. Aliweka msimamizi, aliweka kiongozi wa sifa. Hata hapa duniani Mungu aliweka viongozi ambao wangeweza kusimamia na kuhakikisha kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu kuna kwenda katika mazingira ambayo Bwana alitaka. Biblia inatuonyesha katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5 kwamba usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala usifanye kuwa na miungu mingine, wala kuvisujudia wala kuvitumikia. Hapo Biblia inazungumza tusiweze kusujudia chochote kile ambacho sio Mungu, na anasema mimi ni Mungu mwenye wivu, anahitaji kumtukuza na kumwabudu yeye peke yake. Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 5 unaweza ukaliona hilo. Na Mungu anawatafuta sasa watu ambao watamwabudu hivyo, watamtukuza hivyo katika roho na kweli, sio kuabudu tu ili mradi ni kuabudu. Hapana, anasema anawataka watu wanaoweza kumwabudu katika roho na kweli. Hebu twende katika kitabu kile, labda turudi tena katika Agano Jipya tuangalie kitabu cha Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 23 hadi 24. Sura ya 4 mstari wa 23 hadi 24 tunakutana na maneno haya hapo sasa ninasoma. Biblia inasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anawatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli. Hilo kumbuka, baadaye kidogo hapo tutakuja kulirudia kulifafanua. Sasa kama ilivyokuwa mbinguni, kama ambavyo nimetangulia kusema, katika kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa wanadamu hawawezi kujua kumwabudu Mungu katika roho na kweli ndiyo kumwabudu kwa namna gani. Unapozungumza Mungu ni roho na sisi anataka tumwabudu katika roho na kweli, ni kuabudu kwa namna gani? Kwa sababu hiyo Mungu aliweka viongozi, ambao wataifanya kazi hiyo na kuhakikisha wanadamu wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Aliweka viongozi ambao leo wanatambulikana kama makuhani, ambao wanatambulikana kama wachungaji, ambao pamoja na kuwa na viongozi mbalimbali hao ambao wanaweza kusimamia, kuabudu, kutukuza, kusifu. Lakini kiongozi mkuu wa huduma hizi zote alikuwa ni mchungaji ama kuhani, na hili linaripotiwa tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya. Twende tujikumbushe hapo tena, mpendo wangu msikilizaji, kidogo katika maandiko machache yafuatayo. Angalia kitabu kile cha Kutoka tena. Turudi katika kitabu cha Kutoka ili tuweze kujikumbusha hapo waliwekwa hao makuhani ili waweze kuongoza ibada, kuongoza habari nzima ya ibada na sifa yote kwa ujumla. Kutoka sasa sura ile ya 28. Kutoka sura ya 28 mstari ule wa 40, mstari ule wa 42 hadi 43. Twende pamoja hapo ili tuweze kusoma pale ambapo utakuwa na Biblia yako, kwa sababu haya yatatusaidia kadiri tunavyokwenda tunajifunza juu ya somo hili. 42 sasa. 42 Biblia inasema, nawe wafanyie suruali za nguo ya kitani ili kufunika utupu, ili kufunika utupu, ili kufunika tupu ya mili yao. Suruali hizo zitafika tangu kiunoni hata mapajani. Zitafika kiunoni hata mapajani, kushuka chini, kwa sababu takumbuka wenzetu nyakati hizo walikuwa wanavaa kanzu, lakini Mungu hakutaka tu wavae zile kanzu, kwa sababu wakati mwingine zilikuwa zinaangaza. Kwa hiyo alitaka wavae na suruali makuhani mle ndani ili kufunika utupu wao, yani kufunika uchi. Hakutaka wasimame katika madhabahu yake wakiwa uchi. 43 sasa nasema, na Haruni na wanawe watazivaa hapo watakapoingia katika hema ya kukutania, au hapo watakapoikaribia madhabahu, ili watakapoikaribia madhabahu ili watumike katika mahali patakatifu. Kwa hiyo walipokuwa wanataka kuingia mahali patakatifu, watakapokuwa wanataka kuhudumia, kutoa sadaka kwa namna ile ambayo sasa wanadamu walikuwa wanawakilisha sadaka kwa kuhani, alafu anazitoa mbele za Mungu, na walipokuwa sasa wanakwenda mahali patakatifu au palipoitwa patakatifu pa patakatifu, waliamini kabisa kwamba hapo ni mahala ambapo Mungu anapatikana. Na kama maandiko yanavyoendelea kwamba kama wangeingia katika mazingira ambayo sio ya usafi na utakatifu, basi wangeweza kufa. Kwa hiyo alitaka wafunike uchi wao, wawe ni watu ambao watafanana na mazingira yenyewe, kwa sababu Mungu anataka kila kazi ifanyike kwa utukufu namna hiyo. Tunaona Biblia bado inazidi kuzungumza hata katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 44 na mstari wa 18 hadi 20, anazungumzia mavazi kwamba wavaeje hayo mavazi. Wasiwe ni watu ambao watavaa mavazi yatakayotoa majasho na kutiririka katika madhabahu ya Mungu. Wasivae mavazi ya kubana sana. Anawakataza kwamba hayo sasa yangesababisha kupitisha hewa na hivyo kusababisha jasho. Lakini anazungumza hadi nywele, anasema wasiwe na manywele marefu ama kuwa marasta, wapunguze nywele ziwe size, zisiwe ni manywele marefu sana. Anazungumza hapo hapo, hatutasoma, unaweza ukatazama na kuangalia wewe mwenyewe mpendo wangu msikilizaji, katika hiyo Ezekieli 44 mstari wa 18 hadi 20. Aha. Hawa makuhani hata hivyo, mavazi yao yalikuwa tofauti kabisa na watu wa kawaida. Makuhani walivaa mavazi tofauti na watu wa kawaida. Wao mavazi yao yalikuwa ni mavazi ambayo ni ya kustiri, lakini mavazi yao yalikuwa ni mavazi ambayo yametakaswa, yamekuwa safi, yamefuliwa, yanapendeza, yanafanana na vile walivyo makuhani. Labda hilo ni vema tukajaribu tena hapo kujikumbusha ili tuweze kupata kitu kile ambacho Bwana alikuwa anakusudia. Katika Kutoka vile vile hapo hapo tulipokuwepo Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 na mstari wa 10, mavazi hayo yalipaswa kuwa yametakaswa nayo, sio tu wenyewe ni watakatifu wametakaswa, lakini mavazi pia nayo yalipaswa kuwa ni mavazi ambayo ni safi, yametakaswa. Biblia inasema mstari wa 10 Kutoka hiyo 19:10, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao.
Awatakase watu hao, anasema watakase leo na kesho, maana yake siku mbili za kujitakasa mbele za Mungu. Lakini si tu wao wajitakase, wafue na mavazi yao, na mavazi yao nayo yawe safi mbele za Mungu, ili wasije wakaonekana tena kama vichaa. Aha, sasa tukiwa tunachunguza na kuiangalia maandiko hayo jinsi yanavyozungumza, utaona hata pia hawa wengine ambao walipaswa nao kusogelea hapo maeneo ya madhabahu, nao vile vile walipaswa kuondoa miungu yote migeni pale ambapo walikuwa wameenda katika nchi za kwa mfano kama nchi ya Misri ambayo walikuwa wanakwenda sana, na nchi hizi zingine za mataifa, waliiga kuchukua miungu ile ambayo walikuwa wanaiabudu. Kwa hiyo nao pia walipaswa kuiondoa miungu yote na manguo yao yote ya kikahaba walipaswa kuyatupa huko na kwenda wakiwa wamevaa mavazi mengine na mavazi masafi. Utaangalia kwa wakati wako katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 35 na mstari wa 2 hadi wa 4. Hapo wanaambiwa wanapokaribia madhabahuni watoe kila makorokoro wayatupe huko, wavae mavazi yanayofanana ya kwenda kuingia na kuabudu hapo katika madhabahu ya Bwana. Aha. Sasa tukiwa tumeangalia hayo, ni vizuri kufahamu jambo fulani. Hawa walikuwa ni makuhani wa Agano la Kale. Walikuwa ni makuhani wa Agano la Kale. Hata hivyo, ni muhimu kufahamu jambo hili kwamba Mungu hakuweka tu makuhani katika Agano la Kale, lakini Mungu hata katika Agano Jipya amefanya makuhani, wako makuhani. Na nasikitika juzi hapa nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu, nikakuta watumishi wengine wanasema makuhani leo hawapo katika Agano Jipya. Wale makuhani walikuwepo katika Agano la Kale, Agano Jipya hatuna makuhani. Ili nalo ni tatizo kidogo, na ndio maana hatuwezi kuya control mambo vizuri. Ndugu yangu mpendwa wangu msikilizaji, labda ngoja nikujuze kidogo juu ya kitu hiki. Makuhani wapo, hatuwezi kupinga. Biblia imeweka wazi juu ya hili kwamba makuhani wapo. Embu twende katika Biblia zetu katika Agano Jipya tujiridhishe. Je, ni kweli makuhani hawapo au makuhani wapo? Biblia inasema kila mtu aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, ambaye ametubu dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, amefanywa kuwa kuhani, ameoshwa kwa damu ya Yesu. Wale walitakaswa kwa mafuta hayo, walitakaswa kwa maji ya kunyunyizwa. Sisi tunatakaswa kupitia damu ya Yesu, tunaoshwa kupitia damu ya Yesu na kufanywa kuwa makuhani na kutoa dhabihu za roho kama wale walivyokuwa wanatoa za mwilini. Aha, labda katika hili twende tujikumbushe tena katika kitabu kile sasa kwenye Agano Jipya cha waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 5. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 na mstari ule wa 5, tunaona Biblia inazungumza juu ya jambo hili. Inasema hivi: wala hakuachilia ulimwengu. Samahani hapo nimekwenda mimi waraka wa pili wa Petro, lakini waraka wa kwanza ni waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ni hiyo hiyo ya 2 na mstari wa 5. Biblia inasema ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo tumekuwa ukuhani, tumekuwa makuhani, tutoe dhabihu za roho kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini vile vile nikupe andiko jingine kwa ushahidi, ili usiwe na shaka yoyote au tashwishi yoyote ndani ya moyo wako. Twende katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza tunaangalia Agano Jipya, tunao makuhani. Tunao makuhani ndio wale ambao wametubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha, wameoshwa na wamefanyika kuwa makuhani. Biblia inazungumza katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule wa 5 tutasoma na wa 6. Twende pamoja. Biblia inasema, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa ufalme, na mkuu wa ufalme wa dunia.
Yeye atupendaye na kutuosha, kumbuka neno hilo, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Ametuosha kupitia damu yake, ametuosha dhambi zetu kupitia damu yake. Na kimsingi ni ile iliyomwagika pale msalabani. Sasa sikiliza mstari wa 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu. Aha, anaendelea kuzungumza hivyo. Sasa tumefanywa kuwa makuhani katika ufalme wa Mungu, tumefanywa kuwa makuhani kwa kutakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Mpendwa wangu msikilizaji, ni jambo ambalo huwezi kulipinga wala kulikataa. Awaye yote ambaye ameokoka sasa amefanyika kuwa kuhani wa Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Vema, tukiwa tumelijua hilo, sasa turudi kwenye swali letu la msingi lile lile kwamba kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu sasa kama tulivyoona mbinguni. Tumeanza mbinguni kwa sababu Biblia imeweka wazi yote mambo haya na duniani imeweka wazi. Lakini kumekuwa na lugha fulani ambazo zinatumika, zimekuwa ni lugha ambazo hazina ushahidi na zimekuwa ni lugha za udanganyifu, ni lugha ambazo za kuingiza mapokeo kwa namna ile ile ambayo Mafarisayo waliweka mapokeo kwenye neno la Mungu, na yale mapokeo yakafanya kuacha kubaki, kuondoa utukufu wa Mungu, mpaka Mungu akasema wananisifu na kuniabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali nami. Kwa maana hiyo sifa zake akasema sifa zetu zikawa kama makelele mbele za Mungu. Aha. Sasa tunamsifuje? Ingawa tumeona kule mbinguni wanavyomsifu. Sasa kule mbinguni hakuna kutoa sadaka, labda hakuna maombi, hakuna kazi kubwa nyingine ya Mungu kama ambayo tunayo hapa duniani, kwa sababu sisi tuna yule mwovu hapa duniani ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo majaribu ni mengi na mambo ni mengi ambayo tunapaswa kuyafanya ili kushinda. Biblia inatufundisha hata hivyo kwamba tunapokuwa tunakwenda mbele za Mungu tunasifu kutumia vinywa, tunasifu kutumia maneno, kuyatoa maneno yetu mbele za Mungu, tunamtukuza Mungu kama tulivyoona kule mbinguni, lakini iko mbele zaidi kidogo hapo. Biblia inazungumza katika kitabu cha Waebrania sasa, kitabu cha Waebrania, jinsi tunavyomsifu Mungu. Jinsi tunavyomsifu Mungu, tunamsifuje? Mungu tunamsifuje? Tunafanya nini katika kumsifu? Ni kwa kutoa maneno yetu. Vinywa vyetu vinamtukuza Mungu ambavyo vimepokea toba. Na kimsingi hapo ni wale ambao wanaopaswa kumsifu Mungu, Biblia inasema ni wale wanyofu wa moyo. Waebrania sasa inaweka wazi kuhusiana na sifa za midomo yetu ambazo tunazipeleka mbele za Mungu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 15, ni vema tukasoma hapo ili kuthibitisha hiki ninachokizungumza. Biblia inasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa. Tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo iungamayo jina lake. Anasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya sifa. Kwa hiyo sifa tunapozipeleka mbele za Mungu ni kama mtu anayetoa sadaka mbele za Mungu. Sifa tunamsifu kwa vinywa vyetu, tunatoa sadaka ya kumsifu, ya kumtukuza, ya kumwinua Mungu kutumia vinywa. Ndiyo, tukiwa tumelifahamu hilo, lakini vile vile sifa zetu lazima ziambatane na mili yetu, nayo tunaitoa sadaka, tunaitoa dhabihu kama tulivyoona. Sifa tunatoa kama sadaka, tunatoa kama dhabihu kwa ajili ya kumsifu Mungu, lakini mili yetu pia hivyo hivyo inatolewa kama dhabihu kwa ajili ya kumsifu Mungu. Angalia katika kitabu cha Warumi. Na ndiyo maana utaona sasa hapo kunakuwa sasa na lugha inayokinzana ambayo nimetangulia kusema, ambayo haina ushahidi wowote ya kusema kwamba Mungu anaangalia moyo tu, anaangalia roho zetu tu, hashughuliki na mwili, hashughuliki na mavazi, hashughuliki na kingine chochote, kama ambavyo tumeangalia, tumesikia watumishi wa Mungu na wakiwa wachungaji kabisa wakitamka maneno haya. Bwana atusaidie kufahamu haya na kuzidi, ili tuweze kuleta sifa zenye utukufu mbele za Mungu. Angalia neno linataja mili yetu pia. Biblia inasema Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo huu usemi wa kusema kwamba Mungu anaangalia moyo, Mungu anashughulika tu na moyo, wala haangalii habari ya mavazi, wala haangalii habari za mili yetu. Kwa hiyo watu wanakwenda mbele za Mungu, wanamwabudu, wengine wako nusu uchi uchi hivyo. Mwingine mtumishi huyu alienda kule Marekani akakuta wazungu wamevaa tumini, tunafika humu, alafu wananena kwa lugha, akarudi akaja hapa kwetu Afrika akasema, nimekuta wazungu wanaabudu, wanamtukuza Mungu na roho wa Mungu ameshuka, lakini wakiinama hivi chupi za ndani zinaonekana. Kumbe kweli Mungu haangalii mavazi. Jambo hili ni upotoshaji kabisa. Hatuangalii watu wanasifuje, hatuangalii watu wanabuduje, wala hatuangalii ufananaji wa mavazi. Tunaangalia usafi na utakatifu, vielelezo vyote, kwa sababu hata wanaomtukuza Ibilisi, wanaomwabudu Ibilisi, nao wananena kwa lugha. Hatujaona waganga wa kienyeji wakinena kwa lugha. Hatujaona hawa waabudu mizimu ambao wanapandisha pepo wananena kwa lugha na ni roho nao anashuka. Sasa lazima tuangalie kanuni ya Biblia inasemaje tunapokwenda mbele za Mungu. Hata hivyo, ukisoma katika waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 23, Biblia inasema nafsi zenu mtakaswe nafsi zenu. Ninasema mtakaswe nafsi zenu na mioyo yenu na miili yenu. Sasa Biblia haijazungumza moyo tu. Tukisema moyo, manake sasa tunakuwa tunapotosha na tunakuwa sasa tunawafanya watu waweze kumwabudu Mungu, walete sifa ambazo hazitakuwa na maana kabisa. Bwana atusaidie kuyafahamu haya na kuzidi, ili tuweze kuleta sifa ambazo zitamtukuza sana Mungu. Mungu atapendezwa nazo, kwa sababu maandiko mengine yanasema sifa, tunapoipeleka sifa, tunapopeleka kumtukuza Mungu, tunapomwabudu Mungu, tunapomwomba Mungu, anasema maombi yetu na sifa zetu zinafanyika kama uvumba na manukato mbele za Mungu. Lazima watu wawe kwa sababu hiyo wawe ni makuhani, kama tulivyoona makuhani wa Agano la Kale ambao ilikuwa ni kimvuli tu, na Agano Jipya ndio ingekuwa na makuhani ambao ni wakamilifu, ni watakatifu. Kwa msingi huo, manake wao viwango vyao vilitakiwa kuwa juu. Na kama kweli wale wa zamani ndiye alisema waondoe makorokoro yote, wayaondoe matakataka yote, ili wapate kumpendeza Mungu, ili Mungu apate kusema nao. Ndugu zangu, lazima tuwe makini. Ukisoma hilo andiko tulilolisoma hilo Biblia hapo kwenye Kutoka sura ile ya 19 mstari wa 10, ukisoma wa 11, Mungu aliposema kwamba watakase siku mbili zote wawe safi na mavazi yao, anasema mstari wa 11, anasema maana nitashuka kusema nao. Sasa kama Mungu anataka kusema nasi, anataka lazima tuwe watakatifu, lazima tuwe safi. Angalia, hata hivyo kama Mungu alishughulika sana na watu wa Agano la Kale, basi hata Agano Jipya tumeona maandiko ambavyo yanaweka wazi sana juu ya hili. Labda ongezea tena andiko jingine hili ili uweze kuangalia. Nasikitika kuona kwamba ni kweli watu wameweza kuzungumza maneno hayo na kupotosha, na watu wa Mungu sasa, waimbaji hawa wamekwenda mbele za Mungu wakiimba, wamekwenda mbele za Mungu wakiabudu, wakitukuza kwa namna ya kutisha sana, wakiwa yani wameharibu kila kitu. Katika kitabu kile cha Mwanzo, angalia kitabu kile cha Mwanzo sasa, Mwanzo 35, Mwanzo 35 mstari ule wa pili. Mwanzo 35 mstari wa pili tutasoma hadi labda tuangalie hata ule wa 4. Biblia inasema hivi: Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni, ondoweni miungu migeni iliyoko, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu. Miungu migeni iliyoko kwenu. Walikuwa na miungu migeni hawa, anawaambia ondoweni. Ni kwa nini anawaambia waondoe iliyopo kwenu? Mjisafishe, mjisafishe, ndiyo, mjisafishe, mkabadili Nguo zenu. Sio tu kuondoa miungu migeni, lakini wakabadili na nguo zao. Wamevaa mavazi hawa, wametoka huko walikotoka kwa mataifa huko, wamebeba miungu nao wanaiabudu, wamesahau Mungu wao wa kweli. Sasa Yakobo anataka kumrudia Mungu ambaye alikuwa pamoja naye siku hizo za nyuma. Naeleza, anasema sasa hapa ondoeni miungu migeni. Si tu kuondoa miungu migeni, na mavazi yenu ya kikahaba yote ondoeni, mbadili mavazi yenu. Kwa nini wabadili mavazi yao? Anasema mstari wa 3, anasema tuondoke. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko. Wanakwenda huko sasa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo anasema ondoeni matakataka hayo. Na neno la Mungu limerudia tena na tena kuondoa matakataka hayo, hatupaswi kuingia nayo nyumbani mwa Bwana. Sasa leo ni maajabu kwamba sasa waimbaji wenyewe hao ndo wamekuwa hatari kabisa. Ukisoma Biblia inajirudia tena na tena katika Kutoka 33. Kutoka 33, mpendwa wangu msikilizaji unanisikiliza sasa, angalia Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Lakini kwa ajili ya kukomboa muda, mimi nisome mistari michache hapo. Nisome mstari michache hapo, labda nianzie mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Waliposikia habari hizo mbaya, Mungu amesema atashughulika nao. Sasa wakaondoa vyombo vyao vya uzuri. Hivyo vinaitwa vyombo vya uzuri. Huko wakati mwingine nitakuja kuvieleza vyombo hivyo vya uzuri. Mstari wa 5 anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu, basi kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda. Vueni vyombo vyenu vya uzuri. Kwa hiyo matakataka, makorokoro hayo yote aliwaambia waondoe. Akasema ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Na leo wako watu wenye shingo ngumu wanajaribu kutafuta kufariji. Ukimwambia hiki sio kweli, amekomana, zungumza. Mungu anaangalia moyo tu. Mungu anaangalia moyo tu. Lakini akifika kwenye jukwaa anaanza anavutavuta tu blouse anashusha, mara avute sketi ashushe, ni kama hakuiona nyumbani wakati alikuwa anaivaa. Sasa imekuwa ni maajabu. Ndio unakuta hao waimbaji wako mbele za Mungu, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, lakini huku yuko uchi. Akiinama ni matatizo, akiinua mikono namna hii, nako huku ndo kavaa viblausi hivi wanavyowaletea vimekuwa ni vivesti. Nia yake ni ile ile chafu ambayo inawafanya watu wasiweze kumwabudu Mungu vizuri. Akiinua mikono namna hii sasa yote makwapa ni manyoya matupu, na mbaya zaidi manyoya hayo sasa siku nyingi hata hayajakatwa, mengine yamegeuka mpaka ni ya pinki, mengine ya kijivu kwa sababu ya majasho hayo. Sasa mtu amenyosha mikono, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Sijui Mungu gani huyo, sijui ni miungu hiyo ya kishetani. Na ukimuuliza amna hata kwetu, yani utukufu wa Mungu unashuka sana. Lazima uelewe unashuka sana ni utukufu wa Mungu au ni utukufu wa yule mwovu? Maana nao hawa jamaa wanapoimba haya yote yanatokea, nao wananena kwa lugha. Na ndio maana kinyume chake saizi maruga yamekuwa ni maruga ya mazoea tu. Watu wananena maruga ya mazoea tu, wala sio lugha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu mwenye kupambanua hayupo, ambaye yuko rohoni hayuko, watu wote wanakuwa mwilini. Na mwezi wa 4 uliopita mwaka huu katika jimbo letu la Mbozi hapa walikuja waimbaji, waigizaji. Waigizaji hawa majina yao yanafahamika sana, wacheza comedy hawa wameshirikiana na waimbaji wa sifa. Ningependa nikuulize mtu wa Mungu ambao unanisikiliza sasa kwamba hivi kwa mujibu wa maandiko haya katika Yohana sura ya 4 na mstari wa 23 na mstari ule wa 24, Biblia inasema kwamba Mungu anawatafuta watu watakaomwabudu katika roho na kweli. Sasa nikuulize, roho na kweli, hivi hawa wacheza comedy wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli?
Kama kweli Mungu anatafuta watu wanaoweza kumwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye mwenyewe Mungu ni roho. Kwa hiyo anawatafuta watu kama hao watakaomwabudu katika roho na kweli. Wacheza comedy watakuwa ni wanaweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Wacheza movie hawa watamwabudu Mungu katika roho na kweli? Sasa ndio shida moja, eti tunawachukua hawa wa duniani ili waje watusaidie. Yani nguvu ya Mungu imekuwa hamuna. Manyimbo tunaimba tu ya kienyeji namna hiyo, na tukiimba wiki moja ya expire, tunatakiwa tukatunge mengine. Sasa kwa sababu tumechanganya wacheza comedy, wacheza movie, sasa wote wanaimba pamoja, imekuwa ni maigizo, imekuwa ni maigizo. Bwana atusaidie kuyafahamu haya. Mpendwa wangu msikilizaji, napenda kukujuza haya kwamba asili ya kuabudu ilianzishwa mbinguni, na shetani sasa wanasema kwamba ameiba muziki mbinguni, sasa ndo unarudishwa. Nafikiri wiki ijayo, bila shaka tufikie mwisho. Wiki ijayo nitafafanua sasa hawa waimbaji, nitafafanua wanakwaya au waimbaji binafsi na hawa prezi ambao wanaongoza sifa na kuabudu, ama hawa wanakwaya ambao wao wamefundishwa na kuimba kwa ubora zaidi kuliko watu wengine, walijulikana vipi katika kanisa la Mungu? Walijulikana vipi katika nyumba ya Mungu? Nitakuja nianzie hapo. Leo hii umesikia waimbaji wanaitwa wasanii, nitakufafanulia kwa nini wanaitwa wasanii, na hili litawekwa wazi sana. Hata kamusi za Kiswahili zimewekwa wazi kabisa, hata kama sio kamusi ya Biblia. Kama huna uwezo kusoma kamusi ya Biblia, tafuta tu kamusi ya Kiswahili, itakupa picha maneno haya. Kama unavyosikia msanii, unavyosikia neno mchepuko, ni vitu vile vile tu ambavyo vinaletwa kwenye nyumba ya Mungu bila sisi wenyewe kujua. Lakini kiukweli kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, na tunafikiri kwa kuwaleta wacheza movie namna hiyo tunasaidia kazi ya Mungu. Mungu hasaidiwi. Maandiko yanasema yeye, hata kama sisi hatuwezi kuamini, lakini Mungu anadumu wa kuaminiwa. Wiki ijayo nikukaribishe tena tuweze kukutana tena hapa hapa Radio Ilasi, na tutakuwa tunaendelea na somo hili, jinsi wanakwaya ama waimbaji walivyotambulikana katika nyumba ya Mungu. Na utaona walikuwa na heshima ya ajabu sana ambayo leo imeondoka, labda kwa sababu ya kutokutambulika, labda kwa sababu ya kukosa mafundisho, basi wamekuwa wanachukuliwa hivyo kirahisi rahisi, lakini sivyo walivyojulikana. Mpendo wangu msikilizaji, nifike mwisho kabisa, nikuase tukutane wiki ijayo Alhamisi tena saa 3:15 kama ambavyo tumeanza leo hadi saa 4:15. Na wakati huu sasa nitafanya maombi kwa ufupi. Mpendo wangu msikilizaji, tumuombe Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa. Tumekuwepo mbele zako tukisikia maneno yako yenye uzima. Naomba Baba usimpite awaye yote msikilizaji wangu ambaye amesikiliza mafundisho haya. Roho Mtakatifu kazidi kuyaweka wazi zaidi, kazidi kumfahamisha, kazidi kumjulisha, ili apate kukuabudu na kukutukuza katika roho na kweli. Na pale Mungu ambapo yalikuwa yamepungua mambo fulani, sasa yaweke wazi zaidi. Na Mungu mwema, na kusii kwa neema yako na kwa Roho wako Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo, asiwepo ambaye amechukua muda huu wote kuyasikiliza mafundisho haya na akatoka kama jinsi alivyo, lakini kapate kwa faida kwake, lakini faida kwa huduma yake, faida kwa kanisa lake, faida kwa uimbaji wake ambao atakuwa anauleta mbele zako. Asante Mungu mwema, kwa sababu hakika hata yale mahitaji mengine yote ambao watakuwa wanahitaji, Baba, wewe umesema kupitia neno lako, wewe unawaweka huru watu wako. Unalituma neno lako ili kuwatoa katika maangamizo, kama neno lako linavyosema katika Zaburi 107 na mstari kuanzia mstari ule wa 18. Litume neno lako sasa kwa wale ambao wana mahitaji, kwamba kuna udhaifu, kwamba kuna ugonjwa, kwamba kuna mahitaji mbalimbali katika maisha yao, kwamba ni ukata na umasikini, ni uhitaji wa namna yoyote ile. Baba, achilia baraka zako za kimwili na kiroho. Asante Mfalme mwema, kwa sababu wamelisikia neno hili na kwa neno hili watapokea uzima na uponyaji. Asante Mungu mwema, kwa sababu imekuwa hivyo na kuzidi katika jina la Yesu. Sasa nitapenda kukutajia namba yangu ya simu tena. Namba yangu ya simu ni 0762 0762 730 660 na 662, 0762 730 662. Naitwa Leonard William Haonga, natoka katika kanisa la Kings Palace Ministry hapa Mlowo. Karibu sana ukitaka kukutana nasi, ukitaka kuhudhuria katika ibada zetu. Tunajifunza kwa undani sana mambo haya, na hapa tunaeleza kwa haraka haraka na tunaeleza kwa mbio mbio kukomboa muda, na ni sehemu ya kipande kidogo sana katika yale ambayo tunajifunza, lakini tunajifunza kwa undani sana katika ibada zetu. Kama unatokea Tunduma, ukipanda kwamba ni umepanda ni Haisi, umepanda ni Kosa, kutoka Tunduma unaweza ukashukia katika eneo moja ama stendi moja ndogo inaitwa mahali fulani hapo linaitwa kampuni la Unyiha. Unaweza ukawaambia nishusheni Unyiha, na watakushusha hapo kabla ya kufika stendi ya Mlowo. Kama unatoka Mbeya, ukishuka stendi ya Mlowo unasonga mbele kidogo, utaona hapo kampuni la Unyiha. Mbele kidogo kuna kibao kimeandikwa kanisa la Kings Palace Ministry. Unaweza ukatukuta, tuko kitongoji cha Kiwanda. Mahali hapo sasa unaweza kakuleta hata wa bodaboda wakakufikisha hapo. Ni mahali ambapo panajulikana na kufahamika sana. Lakini bila kusahau tunayo matawi yetu kule Ihanda, na sio muda mrefu pale Ihanda tarehe 5 tutakuwepo mwezi wa 9 kwa ajili ya kufungua rasmi na kukabidhi rasmi huduma hii. Tutakuwa na mkutano mkubwa pale wa siku 4. Bado wale waliopo kule Ihanda tunawakaribisha sana tarehe hiyo, tarehe 5 mwezi wa 9 tutakuwepo hapo kwa neema ya Mungu. Lakini vile vile watu wengi ambao wamenipigia simu ambao wanahitaji kwamba tuweze kuwasaidia huduma hii, kuwafungulia kule waliko. Bila shaka msikate tamaa, tuko hapa na tuko huru. Karibuni tu. Ukipiga simu kwa mawasiliano hayo niliyokupa unaweza ukatupata kirahisi, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niseme shalom, shalom, tukutane wiki ijayo. Amen.